Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Simba kaweka 2000 mbili tu. Ndio umejaa uwanja, umejaa wateja hapa, umejaa watoto wadogo wadogo. Sisi tuliingia vigogo. 10,000 10,000 tumejaza. Injinia asante. Yanga anatufurahisha sisi sasa hivi Yanga.
Mlifungua mageti inasemekana watu waingie bure.
Sisi hatujafungua mageti. Watu waliingia kwa 10,000 10,000. Simba leo wamejaa kwa ajili ya kiingilio kidogo, ungekuwa kikubwa singeingia. Na wamejaa kwa ajili ya kuja kumwangalia Miquissone, asingekuwa Miquissone wasinge.
Lakini Simba wamejaza uwanja hata kabla, yani siku tatu kabla ya mechi.
Mimi nataka niongee ukweli. Simba ya nyuma alikuwa mzuri. Simba ya nyuma kipindi cha Kagera alikuwa Simba kuu kweli. Kipindi cha Miquissone Uchebe. Mimi nilikuwa najipanga. Sasa hivi nimejipanga sasa Yanga ya sasa hivi miaka 4 mbele au 10, wallahi wa billahi Yanga itakuwa ya kwanza kuleta kombe la kimataifa hapa. Simba atafuata. Simba mimi naona mmetengeneza jezi lakini bado jezi bado kidogo mjakaa sawa. Lakini jezi ya Yanga mpya japo sijaivaa ina madini pembeni.
Kitu gani Simba wajifunze kutoka kwenu?
Nini?
Kitu gani Simba wajifunze kutoka kwenu?
Mimi kitu ninachotaka nikiongee kuhusu Simba. Unasikia? Jezi nyeupe nzuri. Jezi nyeusi ni nzuri.
Nikiongea taratibu taratibu, ongea taratibu.
Lakini subiri basi.
Usipanic, usipanic.
Unaona?
Relax, shusha pumzi kwanza.
Jezi hizi hapa bwana, unaona? Tunatetema tu wana Yanga. Tunatetema. Ndugu yangu mimi namwambieni ukweli. Nakwambia ukweli.
Sema.
Sunderland katengeneza jezi.
Ndio.
Hii nyekundu ni nzuri.
Kwanza nashukuru kwa hiyo kwa kukubali.
Subiri. Ila kuna jezi moja sio nzuri.
Kama ipi?
Blue.
Blue sio nzuri kivipi? Sema.
Blue sio.
Unajua inauza shilingi ngapi?
Nini?
Unajua jezi yenye bei dukani jezi ipi?
20,000.
Hivi 20. Jezi hii imeuzwa shilingi 150,000 na haipatikani.
20,000.
Imeuzwa 150,000. Mimi nimekosa. Jezi ya blue ndio jezi yenye thamani.
Ya Yanga ina madini pembeni sasa.
Daza, mimi nimeenda kununua jezi Sunderland Kariakoo.
GSM. GSM.
Sawa, nashukuru Sunderland hajapandisha bei jezi yote.
Wewe hii jezi bana.
Lakini jezi ambayo imeuzika kwa wingi dukani ni jezi ya blue.
Hii kamba ndugu na
Sisi wenyewe tumekosa. Ukienda maduka ya nje, jezi ya blue inauzwa kuanzia 70,000 na kuendelea. Pale Mbezi pale tumeenda duka moja, jezi ya blue imeuzwa 120,000.
Turejee kwako bro. Hii jezi umenunua bei gani?
70,000.
Umenunua 70,000. Umeona thamani ya jezi ya Simba Sports Club?
Mimi nasema hivi, si wananunua kwa mapenzi yao kwa ajili ya kupenda timu. Lakini Sunderland jezi aliyotengeneza hajafanya inavyotakiwa. Hii jezi thamani yake kama 10,000. Jezi ya Yanga hata 200,000 tunanunua ina thamani yake. Mimi nimeamua kuvaa kwa ajili ya utamaduni tu kwamba Yanga bado vitu viko vizuri. So Yanga.
Sasa mimi nimekuja hapa, nilikuwa pale na print jina, umeona? Nilikuwa na print. Nilikuwa naongea nao jamaa ku print. Siku ya Mwananchi mliprint t-shirt ngapi? Ananiambia siku ya Mwananchi wameprint t-shirt 31. Yaani sasa na kalenda. T-shirt 31. Leo mpaka baya kapokea hela kachoka yani.
Turejee hapa. Yanga wajifunze nini kutoka kwenu Simba Sports Club?
Yanga bwana, kuna mengi ya kujifunza kupitia Simba. Kwanza wakubali Simba ndo anzishe ile tamasha. Huu mwaka.